Mtazamaji wa M24 Online Media, kwa hivi sasa zoezi linaloendelea nchini Kenya ni uhesabuji wa kura, ambapo mchuano ni kati ya William Ruto na Raila Odinga. Na kwa sasa M24 Online Media tunataka tuungane na baadhi ya wananchi ambao tayari wameshakamilisha zoezi la upigaji kura na wanasubiri kwa hamu sana ili waweze kumfahamu rais wao ni nani. Na hapa M24 Online Media tunaungana na Christine moja kwa moja kutoka nchini Kenya. Hello.
Halo.
Naitwa Maridhia Ngemela kutoka Tanzania, Mwanza. Tunataka tufahamu nini ambacho kinaendelea kwa sasa hapo Kenya.
Hapa Kenya.
Ehe, kinachoendelea kwa sasa ni nini?
Kwa majina naitwa Christine, niko Kenya na kwa sasa sehemu hii ya Kenya kura tunapiga na tulishamaliza kupiga na bado matokeo hayajatoka na bado watu waendelea kuhesabu, vituo vinaendelea kuhesabu, bado hatujatangaziwa, lakini kuko na hali nzuri sana ya utulivu, hakuna fujo. Na kitu cha kushangaza, mvua imenyesha, kila mahali ni mvua, kwa kila mtu ako nyumbani na ametulia.
Okay, labda matarajio ya Wakenya ni yapi sasa kati ya Odinga na Ruto?
Matarajio ambayo tunatarajia sisi, tumeamua kama Wakenya, yule atakayepata nafasi ya kuwa president tutashukuru, bora tuongoze kwa amani na utulivu.
Mara baada ya kumpata rais mnataka awafanyie nini hususani kwa maisha ya Wakenya?
Tukipata rais sisi tungependa atuangalilie mahospitali, aweke madawa vizuri, shule, barabara na pia taa kwa mabarabara, atupatie mambo mazuri yale walikuwa wamepanga wao kutufanyia kama Wakenya.
Tumezoea kusikia Kenya kuna vurugu vurugu hususan kipindi cha uchaguzi. Kwa sasa hivi hali ikoje?
Kwa sasa hivi watu wamekuwa wangwana kidogo, vurugu haikuwepo ijapokuwa sehemu tu kidogo kidogo, lakini hakukuwa na vurugu hivyo sana. Wakati huu kumekuwa na utulivu mwingi sana, na hata sasa mvua inanyesha. Sasa watu kwenda kupigana na vile kumekuwa na njaa, hakuna vile mtu anaweza kwenda kuleta furugu. Kumekuwa na utulivu mwingine mzuri.
Okay. Labda sasa kwa hali ya uchumi, biashara kwa sasa hivi hapo mnaishije?
Kwa hali ya uchumi na biashara imerudi chini pia kwa sababu ya hiyo corona, na sasa mambo yalikuwa yamerudi chini, lakini tuna matumaini makubwa wakati tutapata president mambo yatapaa juu, kutakuwa kuzuri.
Ikitokea labda kura wakalinganisha kura, ni nini ambacho kitatokea?
Wakalinganisha wote wawili wakapata
Wakapata sawa.
Wao wenyewe wataketi kama viongozi, watajua vile wataamua. Sisi tutakubali tu vile watakavyoamua, bora tuwe na amani.
Nakushukuru sana, asante sana.
Asante.